Inakuwaje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na Zuhura Kopa Zuchu. Kupitia akaunti yake ya Instagram bwana, kule kwenye Insta story ameweza pia kuzungumza kuhusiana na hiki kitu cha yeye kuweza kufikisha views milioni 70 ndani ya mwaka mmoja kwenye wimbo wa Sukari ambao kaufanya yeye peke yake. Ameshikilia rekodi hiyo kutoka East Africa kuwa msanii wa kwanza kabisa kuweza kufikisha views wengi kwenye wimbo ambao kaufanya peke yake. Diamond Platnumz ndo alikuwa anashikilia hiyo rekodi, lakini sasa hivi Zuchu ndo ambaye anaishikilia ya kuwa na views wengi kwenye wimbo ambao kaufanya peke yake, zaidi ya milioni 70 views Zuchu kuweza kufikisha kwenye wimbo wake wa Sukari. Sasa Zuchu bwana, kupitia akaunti yake Instagram amekuja na kuposti kwenye Insta story, alafu nakuja na by the way ameposti huo wimbo wake wa Sukari ambapo umeweza kufikisha milioni 70 views ndani ya mwaka mmoja, na akaposti pia akaunti yake ya YouTube ambapo ina subscribers milioni 1.93, unaona subscribers. Alafu nakuja na kusema kwamba I am, kwamba mimi ni simba jike, I am a lioness. A lioness, kwamba bwana mimi ni simba jike. So Diamond ni lion, huyu ni lioness. Kwamba bwana Zuchu kwa hiki ambacho ameweza kukifanya, kwa hii rekodi ambayo kaweza kuiweka, kwanza ana subscribers wengi, ni binti ambaye ana subscribers wengi hapa East Africa, lakini vile vile hata kwa upande wa Afrika kule anakaribia wala wa Nigeria ambao kidogo wako juu, au sio? Yeah, lakini vile vile au ni upande wa subscribers na upande pia wa kuwa na wimbo ambao kaufanya peke yake kwenye views wengi pia anashikilia rekodi hiyo. So amekuja na kusema kwamba kwa hayo tu basi mimi itoshe kusema kwamba mimi ni lioness, kwamba mimi ni simba, ni simba, ni simba jike. Sasa kwamba du mashalavu naye kwa sasa kwamba Mama Samia kwenye ile movie kuna sehemu kasema is a female lion. Hii imekaje mazee? Ukaja akasema sasa lioness si female ya lion. Yakaja akasema kwamba na linamfaa hilo jina. Na linamfaa hilo jina kwa sababu kwamba du tayari hawa kwamba hawa sasa tayari kwa sababu kwamba na ni ukweli kabisa. Mwingine akaja akasema sasa leo kavaa suruali ya Zuchu hiyo, kwamba leo kavaa suruali ya Zuchu hiyo ya orange. Kwamba bwana Diamond Platnumz kavaa suruali ya Zuchu hiyo ya orange. Huyo mwingine akaja akasema kwamba akakadada kameboosti. Kwamba bwana akakadada kameboosti hiyo ngoma. So baada ya kusema hivyo, naona replies hapa za watu ni nyingi. Huyu hapa akaja akasema kwamba huoni likes wewe? Anasema kwamba atabustije Sukari wakati ilikuwa ni hit ya dunia. Huyu hapo mwingine akaja akasema kwamba Sukari imetrend Kenya mwezi mzima, ipo namba 1, video za kubusti zipo Konde Gang tu. Jamani, kwamba Sukari imetrendi namba 1 Kenya kwa takriban mwezi mzima, ipo namba 1 tu. Sema video za kubusti zipo Konde Gang na sio Wasafi. Okay. Mwingine akaja akasema kwamba unajua kwamba hiyo ngoma imetrendi namba 1 kwa mwezi mzima hadi sasa bado ipo kwenye trendi. Nenda Boomplay na Audiomack ukatazame. Unaona? So hapo anasema hivyo kwamba hiyo ngoma bwana imetrendi kwa takribani mwezi mmoja na mpaka sasa hivi bado ipo trending. Mwingine sasa kwamba mtu anajiita chokola atakuwaje na akili? Kwamba mtu anajiita chokola atakuwaje na akili? Kwa sababu kwamba maskini naona uelewi hata unachokiandika. Sasa kwamba wakubusti ni hao wanaofikisha milioni 1.3 in 24 seconds.
Anasema kwamba kisha video inaganda huku hiyo ngoma Boomplay, Audiomack pamoja na Spotify streams hana tofauti na Dulla Makabila. Kwamba bwana video inaboostiwa alafu inaganda pale pale. Huyu mwingine akaja akasema kwamba kwani nyimbo huyu anasemaje huyu? Huyu hapa akaja akasema kwamba huo ni wivu tu. Huyu anasema kwamba huo ni like na comment. Uki akaja akasema kwamba sasa idadi ya watu wa Tanzania nzima unataka kusema wana smartphone na wao wameview hiyo video. So huyu hapa yeye anadhani kwamba YouTube bwana, ukisha posti kama wewe ni Mtanzania basi video yako inatazamwa na Watanzania tu. So ndo maana huyu hapa anasema kwamba so video unataka kuniambia kwamba idadi yote ya Watanzania imetazama video ya Zuchu. Baada ya kusema hivyo, huyu hapa akaja akasema kwamba kwani nyimbo inatazamagwa na Watanzania peke yao? Wewe unaishi dunia gani wewe kwanza? Umenichosha kwa kweli. Yaani nyimbo ukishaweka kwenye platform haga itazamwe na Watanzania peke yao. Hiyo nyimbo mpaka Dubai inasikilizwa. So wacha ushamba wa Kimakonde huo. Makonde jamani. Kwa sababu kwamba kabla Sukari ashatoa EP na zile nyimbo mbili alizoimba na Mondi. Anasema moja ilikuwa inapigwa mpaka Hispania. Baki na uchokola wako. Watu wanakupinga kwa fakti, lakini wewe huna fakti. Mwingine sasa kwamba anasemaje? Anasema kwamba nyimbo kama kali itapenya tu na itakuwa namba moja. Inaonekana mziki haufuatilii kwenye digital marketing. Wewe endelea kujikosha kwenye peji za udako. Kwa sababu kwamba wewe ulivyoitoa hiyo ngoma mpaka kwamba wewe alivyotoa hiyo ngoma mpaka nje waliongelea kwenye taarifa ya habari. Pitia posti za Zuchu zote utakuta nje wakiongelea hiyo Sukari ilivyotokaga tu. Anasema kwamba ubishi kwamba bila ubishi hiyo ngoma ilipendwa sana nje. Bwana, weka comment yako hapo chini, sitapita nao, lakini kwa wembe bado hujasubscribe, fanya kusubscribe sasa kwa taarifa nyingi zaidi.